Kutoa nasaha kwenye uchaguzi. Kila kiongozi alokuja amesema kwenye swala la uchaguzi, Mheshimiwa Rais amekuwa akileta fedha nyingi sana kwenye vijiji vyetu, kwenye kata zetu. Tusipokuwa na viongozi bora, hatuwezi kusimamia vizuri hizo fedha. Tunawaomba wazazi, wananchi ambao mpo hapa, twendeni tukashiriki kamilifu kwenye zoezi hili. Kwa sasa ratiba ambayo ipo kwa ajili ya uandikishaji, twendeni tukajiandikishe. Mheshimiwa diwani wenu amesema hapa, haichukui hata dakika 2 kwenda kujiandikisha. Kuhojiwa tu majina yako matatu, lakini mwisho wa siku wewe kwenda kuweka sahihi. Tunaomba jamani, tutumie fursa hii. Siku zilizobaki ni chache, yaani siku ya mwisho ni majumuisho tu. Wamoja kujiandikisha mangapi, wafanye hesabu mimi na ke wangapi, lakini siku zilizobaki ni chache. Niwaombe wanampiruka, lakini hata majirani zetu wanalwangwa, mkajiandikishe, mjitokeze, mtakuwa na fursa ya kuchagua viongozi bora, sio bora kiongozi. Lakini bado mkijiandikisha na nyinyi mtakuwa na fursa ya kugombea. Nafasi hizo ni nyingi, mnao nafasi ya kwenda kugombea mwenyekiti wa kijiji, mnao nafasi ya kwenda kugombea ujumbe wa serikali ya kijiji, lakini pia mnao nafasi ya kwenda kugombea wenyekiti wa kitongoji. Uchaguzi safi! Mheshimiwa Mama Samia safi! Mama Samia ameupiga mwingi na anatarajia kupiga mwingi. Naamini baada ya uchaguzi huu wataendelea kushusha fedha nyingi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za miradi. Kwa hiyo naamini kabisa wote mliokuja kwenye hadhara hii, kama kuna mmoja wenu hajajiandikisha, ataenda kujiandikisha ili mambo yakae safi kabisa.
Mwisho kabisa, niwatakie kila la heri katika shughuli zenu ambazo mnazifanya katika kata ya Mpiruka, lakini halmashauri wilaya Nachingwea. Twendeni tujitokeze kwenda kujiandikisha na twendeni tujitokeze siku ya tarehe 27 kwenda kuchagua viongozi bora. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Nachingwea. Asanteni kwa kunisikiliza.